Nafarijika sana kusimama mbele yenu siku ya leo, kwani hii ni mara yangu ya kwanza kuhutubia sherehe za mahafali ya Chuo Kikuu cha Zanzibar tangu nilipochaguliwa kuongoza nchi yetu. Nimepokea mwaliko wenu kama ishara ya kielelezo thabiti cha ushirikiano mwema uliojengeka kati ya serikali na taasisi za kitaaluma ambazo nakiri zina mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Kutokana na ukweli kwamba dunia inabadilika kwa kasi, hakuna shaka kwamba elimu itaendelea kubaki kuwa nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo, si kwa jamii ya Wazanzibari pekee, bali kwa dunia nzima. Elimu ni moja ya ajenda zilizopewa kipaumbele katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kuingiza kipengele cha elimu ndani ya ilani ya CCM kulifanywa kwa makusudi kabisa kwa lengo la kuchochea kasi ya maendeleo ya watu wetu. Ni vigumu kufikia maendeleo yaliyokusudiwa bila ya kuwa na watu wenye elimu bora. Ni dhahiri kwamba tangu tulipokutana na kuzungumza na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu kujadili changamoto zilizopo kwenye sekta hii, mambo mengi sasa yamefanyiwa marekebisho. Matokeo mazuri ya mtihani wa kidato cha sita mwaka 2021-2022 pamoja na kasi ambayo vyuo vikuu vya umma, vya binafsi na vyuo vingine vya elimu ya juu vinavyoendelezwa ni kielelezo thabiti cha mafanikio hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kutokana na ukweli huo, nitumie nafasi hii kuvipongeza vyuo vikuu vyote vya serikali na vya binafsi pamoja na taasisi nyingine zote za kitaaluma zilizopo hapa Zanzibar. Vyuo hivi vimetekeleza ipasavyo jukumu lao la msingi la kuwapa elimu na kuwajengea uwezo wataalamu na wasomi wengi ambao leo wameshika nafasi muhimu serikalini na katika sekta binafsi.